Tuingie sehemu ya ufupisho, na huwa namwambia mwanafunzi kwanza, kabla hujafanya swali la ufupisho au hata ufahamu, kwanza soma maswali ndio ujue ufahamu au muhtasari wa ufupisho unahusu nini. Na wakati mwingine utapata kuna mwaka ambao KCSE haukuhitajika hata kusoma muhtasari wa ufahamu wote, kwa sababu maswali yaliegemea tu aya tatu za mwisho. Kwa maneno 50, eleza visababishi vya ukame kwa mujibu wa taarifa. Swali namba, fupisha ujumbe wa aya 5, fupisha ujumbe wa aya ya 5 hadi ya 7 kwa maneno 70. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ukame ni tukio hatari la kimaumbile. Athari zake hutofautiana kutoka eneo moja hadi lingine. Kwa sababu hiyo, si rahisi kuielewa dhana ya ukame. Kwa hakika si rahisi kuifafanua dhana hii. Katika eneo la mbali, kwa mfano, isiponyesha kwa muda wa siku 6, wenyeji huchukulia hali hiyo kuwa ukame, japo kiasi hicho cha mvua ni kikubwa mno ikilinganishwa na Libya ambayo hupata kiasi kidogo cha chini ya milimita 180 ya mvua kwa mwaka. Katika hali ya kawaida, ukame hutokana na kipindi kirefu cha uhaba wa mvua, hasa katika mzima au zaidi. Uhaba wa mvua huweza kusababisha uhaba wa maji kwa shughuli, kundi au hata sekta fulani. Shughuli za binadamu huweza kufanya hali ya ukame mbaya zaidi. Shughuli hizo ni pamoja na kilimo, unyunyiziaji maji na ukataji wa miti. Ni vigumu kubaini wakati mahususi ambao ukame huanza kwa kipindi hicho cha ukosefu wa mvua huwa cha mfululizo na eneo huendelea kupata mvua iliyopungua kwa miezi au hata miaka. Mimea hukauka na wanyama hufa kutokana na ukosefu wa maji. Ukame basi huwa hatari kwa maisha ya binadamu na viumbe wengine kwa kuwa huweza kusababisha njaa na kuyafanya maeneo kuwa majangwa. Mbali na ukosefu wa mvua, ukame pia husababishwa na kiangazi. Kiangazi huongeza kiwango cha joto. Joto hilo hufanya maji yaliyohifadhiwa kuwa mvuke haraka, hivyo kiwango chake kupungua. Hali ya El Nino pia husababisha ukame katika baadhi ya maeneo ambayo huwa hayana mvua. Upepo huivutia mvua mahali panaponyesha na kuliacha kame eneo ambalo halina mvua ya aina hii. Hata katika maeneo yenye mvua ya El Nino, kiangazi kikali huifuata na hivyo kusababisha ukame. Hali hii huitwa La Nina. Mambo yanayotokana na mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni pia yanaweza kuchangia ya ukame. Ongezeko la joto duniani linafanya hali ya ukame kuwa mbaya zaidi. Ukame una madhara chungu nzima kwa binadamu. Madhara hayo huweza kuwa ya kiuchumi, kimazingira au hata kijamii. Ukame husababisha kupungua kwa mimea na mivuno. Huweza pia kutokea dhoruba za mchanga. Dhoruba hizi hutokea palipo na jangwa, ukosefu wa maji na kunyunyizia mimea husababisha njaa na magonjwa kama vile utapiamlo inayotokana na ukosefu wa lishe bora. Makazi ya wanyama wa nchi kavu na wale wa majini pia huathiriwa vibaya. Hali kadhalika, ukame husababisha uhamaji. Hii inamaanisha kuwa jamii huweza kutoka katika makazi asilia na wakati mwingine huweza hata kuwa wakimbizi. Ukame husababisha ukosefu mkubwa wa maji.
Ukosefu huu huwa na athari hasi kwa maendeleo ya viwanda kwa kuwa vingi huhitaji kiasi kikubwa cha maji. Juu ya hayo, maji huhitajika katika kuzalisha umeme. Umeme una matumizi mengi katika viwanda, nyumbani, ofisini na hata hospitalini. Ukosefu wa umeme basi huwa ni tatizo kuu. Aidha, ukame husababisha madhara mengi. Binadamu wanaweza kujikinga kutokana na uhaba wa rasilimali za asili kama vile chakula na maji. Pia mioto mikubwa huweza kuenea haraka wakati wa ukame na hivyo kusababisha vifo vya binadamu na wanyama na uharibifu wa rasilimali nyingine. Ingawa ukame husababisha madhara mengi, binadamu wanaweza kujikinga kutokana nao kwa kupunguza makali ya ukame. Jambo la kwanza wanaloweza kufanya binadamu ni kuhifadhi maji. Maji ya mvua yanafaa kuhifadhiwa katika mabwawa na mapipa. Haya yanaweza kutumiwa wakati wa ukame hasa katika kukuza mimea. Mkakati mwingine ni kutumia mbinu za kupunguza chumvi na kemikali nyingine zilizomo kwenye maji ya bahari ili yaweze kutumika katika unyunyiziaji wa mimea. Hili litapunguza tatizo la ukosefu wa chakula. Pia ni muhimu kufanya utafiti kuhusu hali ya anga ili kupanga na kuweka mikakati ifaayo kukabiliana na hali hiyo. Ni muhimu kuwa na mipangilio mizuri ya matumizi ya ardhi. Mathalani, upanzi wa mimea itakayozuia mmomonyoko wa udongo, kubadili aina ya mimea inayokuzwa sehemu fulani pamoja na upanzi wa mimea isiyohitaji mvua nyingi katika kame ni hatua mwafaka. Aidha, ni vizuri kupunguza matumizi ya maji hasa katika mazingira ya nyumbani, kwa mfano tunapofua na kuosha. Njia nyingine ni kukabiliana na tatizo hili ni kusafisha maji yaliyotumiwa ili kuyatumia tena. Kwa maneno 50, eleza visababishi vya ukame kwa mujibu wa taarifa. Kumbuka swali lako. Kwenye matayarisho unaweza kuandika kwa kutumia hoja moja moja kuorodhesha, lakini katika nakala safi unaandika kwa aya moja na maneno upande wa kulia. Kwa hivyo na hoja zako hapa lazima uziunganishe kwa viunganishi. Turudie lile swali kwa maneno 50, eleza visababishi vya ukame kwa mujibu wa taarifa. Nini kinasababisha ukame? Uhaba wa mvua, shughuli za binadamu kama vile kilimo, unyunyiziaji maji na ukataji miti, kiangazi, hali ya El Nino, mabadiliko ya hali ya anga. Kwa hivyo unapaswa kuandika hoja zote tano na alama ya mtiririko ni moja. Zote nne na mtiririko ni moja. Fupisha ujumbe wa aya ya 5 hadi ya 7 kwa maneno 70. Kwa hivyo madhara ya ukame ni mengi, kwa mfano madhara ya kiuchumi, kimazingira na hata jamii. Kupunguza kwa mimea na mavuno, kupungua kwa mimea na mavuno, dhoruba ya mchanga, njaa na magonjwa, kuathiriwa vibaya kwa makazi ya wanyama wa nchi kavu na majini, uhamaji, ukosefu wa maji, ukosefu wa umeme, uhasama kwa jamii na mioto. Swali la cha, eleza masuala ambayo mwandishi ameibua katika aya mbili za mwisho kwa maneno 60. Ili kupunguza makali ya ukame, binadamu anafaa kuhifadhi maji, kutumia mbinu za kupunguza chumvi na kemikali zingine zilizomo kwenye maji ya bahari, kufanya utafiti kuhusu hali ya anga Ili kupanga mikakati ifaayo kukabiliana na hali hiyo. Kuwa na mpangilio mzuri wa matumizi ya ardhi. Upanzi wa mimea inayozuia mmomonyoko wa udongo. Kubadili aina ya mimea inayokuzwa sehemu fulani. Upanzi wa mimea isiyohitaji mvua nyingi katika maeneo kame. Kupunguza matumizi ya maji hasa nyumbani na kusafisha maji yaliyotumiwa. Kumbuka nimesema jibu katika nakala safi unaandika kwa aya moja, tumia viunganishi na uandike idadi ya maneno pale upande wa kulia chini.